Hadithi hadithi, njoo kweli, kama uongo potelea mbali, tusisikilize. It is Kigahe Online TV. Hadithi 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 hadithi, njoo kweli, uongo tupilia mbali. Basi tusimulie hadithi hadithi. Hapo zamani za kale palikuwepo na jua, bila kumsahau giza, naye alikuwepo. Walikuwa marafiki wakubwa tangu mwanzo wa wakati. Waliishi pamoja angani, wakiangaza dunia kwa zamu. Kila siku jua liliamka mapema na kuleta mwangaza na joto duniani. Watu walifurahia kuona mwanga wenye nguvu na miale yake yenye rangi ya dhahabu. Mimea ilistawi, watoto walicheza na wanyama walifurahia siku hiyo. Jua lilikuwa na furaha likiona jinsi dunia ilivyokuwa yenye maisha na yenye furaha. Lakini kila jioni jua lilipoanza kuchoka na kufifia, giza lilikaribia. Giza lilikuwa na mwonekano wa kutuliza, likiwa na nyota zinazong'aa kama almasi kwenye anga. Wakati huo wanyama wa usiku walijitokeza na watu walipumzika na ndoto za usiku. Giza lilileta utulivu na faraja kwa dunia baada ya mchana mrefu na wenye shughuli nyingi. Siku moja jua na giza walikutana kwenye upeo wa macho na kuanza kuzungumza. Jua alisema, "Giza, ninashukuru sana kwa kazi yako nzuri. Bila wewe dunia isingekuwa na nafasi ya kupumzika na kupata nguvu mpya kwa ajili ya siku inayofuata." Giza alimjibu jua na kusema, "Na mimi pia nashukuru kwako jua. Bila mwangaza wako dunia ingekuwa na giza muda wote na viumbe hawangepata mwanga wa kuishi. Tunakamilishana na kufanya dunia kuwa mahali bora." Kutoka siku hiyo, jua na giza waliendelea kufanya kazi pamoja kwa ushirikiano mkubwa zaidi, wakiheshimiana na kuelewana vizuri zaidi. Walijua kuwa kila mmoja alikuwa na nafasi yake muhimu katika dunia na hakuna mmoja aliyeweza kustawi bila mwingine. Na hivyo mpaka leo jua na giza wanaendelea kurudia rudia mzunguko wao, wakiwa marafiki wa kweli, wakitoa mwanga na giza kwa zamu, wakihakikisha kuwa dunia inaendelea kuwa mahali pa furaha na utulivu kwa viumbe vyote. It is Kigahe Online TV. It is Kigahe Online TV. Subscribe, like, comment, follow and share. It is Kigahe Online TV.